Amina.
Lazima hayo madude waliokuchomekea kwa chale leo lazima tuyatoe ndani ya mwili wako. Yesu alisema, Yesu alitamka, msichanje chale katika nyama ya mwili wenu.
Amen. Ndio.
Kabla msomaji hujamalizia pale, soma kwanza Walawi 19:28 tuwaone washirikina. Washirikina walifaa nenda makanisani, kumbe ni wachawi.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura yake ya 19 na mstari wake wa 18.
Hebu sikiliza wa mshirikina, ni kutoa ushirikina wako.
Na mstari wake wa 28. Na Roho Mtakatifu akifunulia maandiko.
Ndio.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu.
Unaona? Unaona? Wewe ni unatandika Watandikaji, waomba wafu, waomba marehemu, wote ni washirikina.
Mkato.
Msichanje chale katika nyama ya mwili yenu kwa ajili ya watu waliokufa. Unapochanja chale ni ibada ya kuomba wafu, hata kama useme amina.
Amen.
Wote wanaotandika kwenye nyaruju, wote wanaosema sala ya kuombea wa marehemu, au wote ni washirikina, hata kama msemi amina.
Amen.
Umemaliza?
Bado.
Ndio.
Wala usiandike alama
Angalia mwili wako, wala msiandike alama mwilini mwenu.
mwilini mwenu, mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Huyu anayesema ndiye Yesu wa Mkombo. Lakini leo watu ni mahodari kwenda kwa waganga kuchanja chale mwili yao. Leo utakuta wadada wamejichora kwenye mapaja yao, "I love you." Unampenda nani mganga wewe? Anaandika sehemu za siri, "I love you. I love you" baba yako. Mganga mkubwa wa mshirikina. Hauna hata aibu.
Ndio.
Kijana mdogo unajichanja machale kwenye mdomo, kwenye kipaji cha nyuso, kwenye mikono, kwenye mabega, unajiona ni mwamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe.